Katika viunga vya Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyoko katika wilaya ya Ubungo hapa Mawasiliano mkoani Dar es Salaam, ni ahirisho la kesi ndogo ndani ya kesi kubwa ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu.
Awali shahidi watatu wa upande wa utetezi ambaye ni mke wa mshtakiwa Adam Kasekwa, Lilian Kibona, ameeleza mahakama hiyo kuwa alikuja kujua kuwa mume wake amekamatwa baada ya kumuona kwenye vyombo vya habari katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambaye alisomewa mashtaka ya ugaidi. Akiongozwa na wakili John Malia, Lilian amedai kuwa alimtafuta mume wake katika vituo mbalimbali vya polisi vinne ambavyo ni Chang'ombe, Central Dar es Salaam, Oysterbay, Tazara na kudai kuwa katika vituo vyote hivyo hakufanikiwa kumuona mume wake. Amedai kuwa mwaka 2020 baada ya mume wake kuachishwa kazi ya jeshi, aliendelea kujishughulisha na biashara zake ndogondogo kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Pia ameeleza mahakama hiyo kuwa mwanzoni mwa mwezi wa 4 mwaka 2020 mume wake alikuwa amewasiliana na Adamo Lengenywa ambaye pia kwa sasa ni mshtakiwa wa tatu kuwa kuna kazi ameipata mkoani Kilimanjaro mjini Moshi. Amedai kuwa katika maongezi yake alijua wanawasiliana na Lengenywa baada ya mume wake kumshirikisha katika mazungumzo yake kwamba kuna kazi ameipata ambayo alimweleza kuwa ni ya kumlinda mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Siku ya 5 mwezi wa 8 asubuhi alimpigia mume wake simu na alimwambia subiri kidogo na kumpigia baadaye kidogo simu ambayo hakumpigia tena. Baada ya shahidi huyo kutoa maelezo hayo, wakili wa upande wa utetezi John Malia ameiomba mahakama hiyo hoja za upande wa mashtaka na upande wa utetezi kuwasilishwa kwa njia ya maandishi.
Hii leo mahakama imeweza kuhitimisha kupokea ushahidi kutoka upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala, lakini upande wa jamhuri tulikuwa naye wakili Robert Kidando. Hata hivyo, mahakama hii imeahirisha kesi hii hadi Oktoba 19 kwa ajili ya kutoa hukumu ya kesi ndogo iliyoko ndani ya kesi kubwa namba 16 ya mwaka 2021. Endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online kwa habari mbalimbali zikiwemo habari za kimahakama kutoka katika viunga hivi vya Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Online.